La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku leo Ijumaa, juma la 31, kipindi cha kawaida cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 15 aya ya 14 mpaka aya ya 21, na Injili inatoka katika Mwinjili Luka sura ya 16 aya ya kwanza mpaka ya 8. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kwa kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyaje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake kila mmoja. Akamwambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Sifa kwako e Kristo. Wapendwa katika Kristo, leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Leo Mkuu, Papa na mwalimu wa kanisa. Katika Injili tuliyoisikia inatualika tutafakari juu ya uwakili katika Kristo, hasa tukimtazama pia Mtakatifu Leo Mkuu ambaye alikuwa mmoja wa mawakili wa Kristo. Wapendwa, sisi sote ni mawakili wa Kristo kwa sakramenti ya ubatizo. Wapendwa, kabla ya kuendelea tujiulize, wakili ni nani? Wakili ni mtu ambaye amewekwa ili kusimamia au kushughulikia shughuli za mtu mwingine. Mtakatifu Leo Mkuu alikuwa papa na mwalimu wa kanisa, hivyo aliteuliwa kusimamia roho na imani za watu kwa kufundisha. Daima alikuwa baba wa kweli na mchungaji wa watu aliokabidhiwa, na kila mara alijitahidi kuimarisha imani na kutetea umoja wa kanisa. Huyu alikuwa wakili mwaminifu wa Kristo. Hata mimi na wewe tuliitwa kwa ajili ya kusimamia na kulinda imani ya Kikristo kwangu binafsi na kwa watu wengine. Wapendwa, katika Injili Yesu anatumia mfano ambao ni mgumu katika kuuelewa, kwa sababu wakili ambaye anafanya kinyume na kile alichokabidhiwa anasifiwa na Yesu. Je, ni nini kinamfanya Yesu amsifie? Je, ni matendo yake mabaya au kuna kitu kingine? Wapendwa, Yesu amsifu huyu wakili kwa sababu ya ubadhilifu, kutokuwa mwaminifu au kumdanganya bwana wake, bali anamsifu tu kwa uelevu wake wa kutoka katika shida. Wapendwa, hata sisi Yesu huwa atusifu tunapokuwa katika hali ya dhambi, bali anatusifu na kutuheshimisha pale ambapo tunafanya juhudi ya kutoka katika hali ya dhambi. Ndiyo maana anasisitiza daima kwamba tuendelee kuishi katika neema bila kurudi nyuma. Wapendwa katika Kristo, Injili hii tukumbushe maisha yetu ya Kikristo, namna tunavyoishi. Je, bado tu waaminifu katika neno la Mungu? Je, imani yetu bado ni thabiti? Je, sisi ni mawakili wa namna gani? Je, ni mawakili wa chuki, udanganyifu, ufisadi, dhuluma, vita? Na je, ni namna gani tunajitahidi Kutokuwa mawakili wasio waaminifu kwa Kristo? Ndugu zangu, tumuombe Yesu Kristo kwa maombezi ya Mtakatifu Leo Mkuu atusaidie daima tuwe mawakili hodari na waaminifu katika maisha yetu ya Kikristo, kama Mtakatifu Leo Mkuu ambaye daima alidumu katika Ukristo, alidumu katika kutetea imani za watu, daima hakukata tamaa, aliendelea kusimama na kutetea imani ya Kristo, japo alikumbana na vikwazo mbalimbali, magumu mbalimbali, daima alimtegemea Yesu Kristo katika maisha yake. Nasi daima kama mawakili wa Kristo, daima tusiyumbishwe na kitu chochote katika ulimwengu huu. Daima tumwangalie Kristo ambaye ametukabidhi huu uwakili, tukitegemea yeye ndiye kiongozi wetu na ndiye anayetusimamia. Itukuzwe damu ya Kristo milele amina. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Chailos Mgaya wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,